Acha wewe, acha mambo yako.
Mwacheni mkurugenzi wetu jamani. Mwacheni mkurugenzi wetu.
Nyie ndio mnakuza nie.
Tafadhali.
Mtazamaji wa Msasa Online, kama ambavyo unatazama hapo ni viongozi mbalimbali ikiwemo wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, lakini pia viongozi wa Shirikisho la Muziki, bila kusahau pia viongozi kutoka kwenye vyama mbalimbali vya muziki Tanzania, ikiwemo muziki ule ambao unafahamika kama muziki wa dance, muziki wa taarabu, muziki wa Bongo Flava. Pia kama ambavyo unatazama hapo ni wasanii mbalimbali, na sasa wametoka kwenye kikao ambacho kimefanya maamuzi na kwenda kufahamu hasa maamuzi ambayo yamechukuliwa hapo.
Tumewapeni itifaki jamani, sikilizeni. Nyinyi mmekuja kama dada Asha kwanza. Tumemteua dada Asha ataongea kilichotoka humo ndani na mambo mazuri yanakuja.
Sawa.
Dada Asha karibu.
Simameni basi, mbona wengine kaeni hapo.
Tukae. Nani?
Ili onekane anachoongea naongea kwa niaba.
Mtazamaji, lakini pia unamtazama Fidikiwa hapo, na nitakwenda kuzungumza na dada Asha hapa.
Simame nyuma yake dada Asha.
Jamani, mko tayari?
Okay, tuko na dada Asha hapa, msanii wa dance.
Habari ya saizi jamani, kikao tumemaliza salama. Tumekaa tumemaliza muda gani?
Saa 10
Tumekaa muda wa kutosha, tumejadiliana muda wa kutosha. Kwa hiyo tuiachie baraza, tutafanya na wao mambo yao, alafu baadaye mwenye nafasi, mwandishi yoyote mwenye nafasi, baada ya siku mbili tatu aje kuonana na katibu mkuu, katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa. Asanteni sana kwa kutuvumilia, karibuni tena.
Kwa maana hiyo mwafaka,
Nimesema hivi, mkipata muda ndani ya siku mbili mje kuonana na katibu mtendaji mkuu wa Baraza la Sanaa la Taifa.
ndani ya siku 2.
Atakuwapeni kilichoajiri humu ndani.
Okay, sawa.
Zaidi ya hapo hakuna.
Na vipi kuhusiana na maneno ambayo bado endelea na shutuma nyingi sana?
Hakuna hayo maneno najua wewe, hatuhitaji maneno, tunahitaji kufanya kazi.
Lakini mmelizika na maamuzi ambayo yamefanyika ndani?
Hii kufanya kazi, hatuhitaji maneno, hatuhitaji maneno ya mtu yoyote.
Basha.
Mmelizika na maamuzi yamefanyika ndani?
Acha wewe, acha mambo yako.
Mwacheni mkurugenzi wetu jamani. Mwacheni mkurugenzi wetu.
Nyie ndio mnakuza nie, acha mambo yako hapa.
Tafadhali.
Baraka, kuna muda mlitoka mkawa nje, kuna wengine wakawa wanaendelea mle.
Baraza linafanya kazi.
Okay, lakini tulijua mliporudi
Maamuzi yote tumeachia baraza. Kesho nimeshakwambia mtafute katibu mtendaji mkuu ndani ya siku mbili.
Kwa maana hiyo maamuzi bado.
Nyinyi pia mnapewa makelele makelele.
Hem, tukazungumze na kiongozi.